Wataalamu wa saikososiolojia wamegundua kwamba chuki ni ugonjwa hatari sana na unaambukiza kwa kasi kweli kweli na unaua kuliko ugonjwa wowote uliowahi kutokea ama kusikiwa na sisi wanadamu. Na kwa hakika mmezoea kusema VVU kwamba inapunguza kinga. Hakuna gonjwa linalopunguza kinga ya mwanadamu kama chuki. Chuki imethibitika kwamba inapunguza kinga ya mwanadamu kuliko ugonjwa wowote. Mimi kama mtaaluma mkuu wa afya bora ya akili na maendeleo ya binadamu, baada ya kukutana na ukweli huo, nikaona si vema kutangazia tu umma kwamba jamani, kuna gonjwa hatari la chuki, kabla ya kupata suluhu yake. Tukafanya utafiti, nini tiba ya hili gonjwa, ili tunapoambieni kwamba hili ni gonjwa hatari, pia tuwape na tiba yake. Leo ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, nimekuja mbele yenu kuwapa hiyo taarifa, kwanza kujua kuna gonjwa hatari sana linaloitwa chuki, lakini habari njema, tumekuja na tiba yake. Katika kuleta tiba hii kwa jamii, tulikaa na kutafakari mimi na jopo la wenzangu, tuanzie katika kundi gani ili tiba hii iweze kusambaa na kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kila mmoja ni muhanga wa chuki, mpaka aliye katika tumbo la mama. Utatuthibitishiaje kwamba imethibitika kweli chuki ni gonjwa hatari kuliko lolote? Labda niongezee kwa kusema, katika huo mkutano nilioitisha kisayansi wa wanasayansi mbalimbali, mgeni rasmi wake alikuwa mwakilishi wa WHO, nao walithibitisha kwamba chuki ni ugonjwa hatari. Sasa kama wale magwiji wa afya duniani wanathibitisha, pamoja na wale wengine wataalamu tuliokuwa nao siku ile wamethibitisha, na mimi Dr. Merozi niliokuja na hilo wazo nilipata amani kwamba kweli chuki imethibitika kuwa ni ugonjwa hatari.
Sasa hivi
Safi, niambie.
Hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari. Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue
au ikubwage.
Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu. Mwimbe huo.
Sawa sawa kabisa Mutundulu. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Eti embe. Ujeuri huo.
Twanga utwangile chaulile chako kisagagile cha miago mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fiva mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali